Kilifi ambapo zaidi ya watu 130,000 katika kaunti ya Kwale wanaendelea kukabiliwa na baa la njaa huku hali ya ukame ikizidi kukithiri. Hatibu wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna alikuwa katika kaunti ndogo ya Kinango ambapo alizindua usambazaji wa chakula yakiwemo magunia 1,200 ya mchele na magunia 2,000 ya maharagwe. Oguna aliwahakikishia wakazi wa serikali kwamba serikali itaendelea kuwakinga dhidi ya athari za kiangazi kote nchini.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo la Silalani, kaunti ndogo ya Kinango. Mita chache karibu na eneo ambako hatibu wa serikali kanali mstaafu Cyrus Oguna aliwahutubia wakazi kabla ya kugawa chakula, ng'ombe wawili walifariki papo hapo. Ni kutokana na hali hii ambapo hatibu wa serikali aliwahimiza wenyeji kuunga mkono mpango wa serikali wa kununua mifugo wakati huu wa kiangazi, jambo lililowafurahisha wakazi hao.
Mifugo itakuwa ni faida kwako nyakati ambazo hali ni nzuri, lakini hali inapopungua kwa sababu hakuna malisho, hakuna lishe na kuna maji, tunaomba tu ni kwamba tupeleke sokoni ili tuweze kupata hela nzuri na kwamba kesho tuweze kununua mifugo mingine.
Kama serikali imekuja na mkakati huo wa kununua hizi ng'ombe, sisi hatuwezi kukataa, kwa sababu kuangalia hili jangwa hatujui ni lini litaisha. Kwa hivyo kama serikali imekuja na mpango huo, basi tutasaidika.
Wakati huo huo, alikariri kuwa kaunti ya Kwale itajumuishwa miongoni mwa kaunti zinazohitaji msaada wa chakula.
Kwa sababu ukame umeendelea kwa kipindi kirefu, inamaanisha kwamba zile kaunti nne sasa katika mradi huo ambao imekuwepo kwa kipindi kirefu ni kwamba zimeongezeka sasa. Nadhani kwamba na Kwale County itakuwa ni baadhi ya zile kaunti zimeingizwa kwa hiyo hunger safety net, ambapo watakuwa wanapata pia msaada zaidi kuliko kaunti zingine.
Serikali ya kaunti hiyo inajizatiti katika juhudi za kuhakikisha wenyeji wamepata chakula na pia kujumuishwa katika mpango wa kusambaza maji.
Najua kumekuwa pia na shida ya maji zaidi, na ndio maana tukasema hizi water bowser mbili tuwapatie, tuweke pale Samburu na iwe programu ya kuzungusha maji sehemu hii.
Nikiripotia Kurunzi Mashinani kutoka kaunti ya Kwale, mimi